Tumeempower wanawake sana, ni kitu kizuri, very good thing, ila tumewasahau watoto wa kiume. Yaani tumewasahau, alafu baada ya miaka kadhaa hao mabinti mlio empower wanakuja kuolewa na vijana ambao hamjawa empower. Kwa kinachokwenda kutokea ni bomu linatengenezwa ambalo baadaye tunaanza kulaumu, siku hizi wanaume hawapo, hawajitengenezi, wanakuwa build up. Jana rafiki yangu mmoja ameoa, nilikuwa naongea naye nikamwambia, wakati mimi naoa mke wangu aliombwa na wamama kama watano kwenda kuongea naye kuhusu ndoa ambao hawajuani. Wengine ilibidi nitume nauli kutoka, alikuwa Dodoma aenda Arusha, natuma mimi mpaka nafika siku ya kuoa hakuna mwanaume hata mmoja ambaye ametamani kuongea na mimi. Alafu tukiingia kwenye hiyo ndoa hatuwezi tukawa sawa. She had a lot of knowledge. Kwa investment imewekwa humo, imewekwa kwa mtoto wa kike, kitu kizuri sana. Ila tusipowekeza kwa watoto wa kiume hatutengenezi hizi familia. Kwa sababu kesho tunataka ndo awe kiongozi ambaye hamjamtengeneza, ambaye hajaandaliwa. Ngoja nikutolee tu mfano mdogo tu. Kwa mwaka huu umesikia event ngapi za wanawake? Kwamba wanawake wanakutana, wanawake wana, alafu chukua, umesikia ngapi za wanaume kwamba men talk, wanaume wanakutana? Mnaweza mkazidharau hizo, it build them, zinatengeneza, lakini hazipo. Ni rahisi hapa kanisani usikia mabinti bakini, wanawake tubaki, ila ukisikia wanaume wabaki ujue sikukuu yao imekaribia. It is hard. Sasa na hapo ni nini? Ni kichwa kinapigwa. Go shuleni, nenda wapi, watoto wa kike wanaitiwa moyo, lakini watoto wa kiume utawaonea hadi huruma. Yaani mtoto wa kike anaanza kufundishwa kuhusu familia tangu akiwa kadogo hivi. Unaoshaje vyombo, utaniaibisha kwa mmeo. That sentence makes a lot of sense. Ila ni kazi sana kusikia mtu anaambia, baba anamwambia mtoto wa kiume utaniaibisha huko ukweni. Very high. In fact, yani hata issue nzima ya familia kuoa, yani wanawake huo wanaichukulia very serious. Sisi unataka kuoa, unaenda kumwambia mzee, sitaka kuoa. Umejipanga? Kuoa sio mchezo. Yani hatujawahi kumwandaa huyo mtu, ila we want him to be the best.